Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, tuianze siku hii, siku ya tano baada ya utatu, ambayo pia ni sikukuu ya vijana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane kusoma Zaburi ya 34 mstari wa 11 mpaka wa 22. Zaburi ya 34 mstari wa 11 mpaka wa 22. Neno la Bwana linasema: Njooni enyi wana, msikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, ukatafute amani ukaitafutie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Amen. Leo ni siku ya tano baada ya utatu. Aya ya siku inasema, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbingu, utujalie twakusihi roho wa kweli na wa amani, ili sisi tupate kufahamu ya kupendezayo na kumfuata Kristo peke yake kwa nguvu zetu zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Hali tukiwa tumesimama, tutasikia somo la kwanza na la pili. Karibu wasomaji wa somo la kwanza na la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza linatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 17. Marko sura ya 16 mstari wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nao nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nitasoma Timotheo wa pili sura ile ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa kwanza Mpaka wa 5. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote. Katika mambo yote vumilia mabaya, fanya kazi ya mahubiri ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tutakaribisha praise team kwa ajili ya kusifu na kuabudu wakati wote tukijiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Karibu.
Haleluya. Tunapokwenda kusifu nahitaji watu msimame. Napenda kuona uko nyuma mkimsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Nataka kuona vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Tunakwenda kuimba haleluya. Namna hii, namna hii.
Kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya! Nitahesabu 1 mpaka 3. Tutapiga kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya! 1, 2, 3.
Tutulie tunakwenda kumwabudu. Tawala Yesu, tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala Yesu, tawala. Sauti moja. Tawala Yesu. Tawala Yesu, tawala. Paza sauti yako mbele za Bwana. Tawala. Yeah. Wewe ni mfalme wa wafalme. Simba. Tena sauti moja. Tena sauti moja. Sema tawala Bwana. Utawale maisha yetu Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Mwite Bwana mahali hapa. Jesus. Wewe ni mfalme. Yes. Sauti zote. Sauti zetu. Sauti zetu. Bwana Yesu tawala. Haleluya. Tawala Bwana. Tawala ibada hii. Tawala mahali hapa Bwana. Achilia nguvu zako. Achilia uwezo wako Bwana. Achilia mafuta yako asubuhi ya leo. Achilia nguvu zako Bwana. Tukuone. Tukuone. Utawale. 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 Bwana wewe ni mfalme. Simba wa Yuda. Tawala Bwana. Riko saka. Bwana wewe ni mfalme.
Mfalme wa Simba wa Yuda, ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ukiwa katika uwepo wa Mungu, Mimi najua kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anatamani ukapate kusikia kama kijana, lakini pia kuna kitu ambacho utakwenda kupata. Baba, mama, amini ya kwamba Kristo yuko hapa na yuko tayari kukuhudumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Basi keti katika uwepo wa Mungu. Barikiwe sana. Kwanza kipekee ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali cha kuweza kusimama madhabahuni. Ninasema ni neema, sikustahili. Lakini pia niweze kumshukuru mchungaji pamoja na ofisi ya uchungaji kwa namna ambavyo wameweza kuniamini. Lakini pia nina imani ya kwamba kibali ni Mungu mwenyewe ametoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pasipo kuweza kupoteza muda nijitambulishe, maana ni vyema tukafahamiana. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Martin J. Japhet. Nimeokoka na mpenda Yesu. Baada tu ya kuweza kuokoka nikaweza kuona kumbe kuna umuhimu mkubwa wa mimi kuweza kumtumikia Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alikonitoa ni mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuweza kupata elimu ndogo, bachelor degree ya Industrial Engineering Management. Ninasema hivi kwa nia moja tu ya kwamba kama kuna mtu yoyote yule awaye anayeweza kunishika mkono kwenye ili kuweza kupata mahali kuvolunteer ili niweze kupata more experience kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukamwona Mzee Kibiriti. Yaani ukimpata Mzee Kibiriti umenipata mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi moja kwa moja twende kwenye somo la siku ya leo. Mimi nina imani ya kwamba ni siku ya vijana na kila mmoja anaweza kutambua ya kwamba leo ni siku ya vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kupoteza muda niseme tu maneno machache kabla sijaenda kwenye neno ambalo Kristo anahitaji tukapate kusikia. Mtume Paulo, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Paulo alikuwa ni mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo alikuwa ni mtume wa Kristo Yesu kwa amri au kwa mamlaka ya Mungu. Ndio maana akaitwa Mtume Paulo. Bwana asifiwe sana. Sasa Mtume Paulo mimi nampenda sana. Yaani miongoni mwa mitume, Mtume Paulo ninampenda sana na ninabarikiwa naye sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni mmoja wa mtume ambaye ameweza kuandika nyaraka nyingi sana. Ameandika vitabu takribani 13. Vitabu hivyo, kitabu cha kwanza ameweza kuliandikia taifa ambalo ni taifa la Warumi. Lakini pia Mtume Paulo ameweza kuandika vitabu vitano kwa ajili ya makanisa. Kanisa la kwanza aliweza kuliandikia Korinto, kanisa la Korinto, ile kitabu wa Korinto wa kwanza na Korinto wa pili. Lakini pia aliweza kupata neema ya kuweza kuliandikia kanisa la Wathesalonike, kitabu kile cha kwanza na cha pili. Lakini pia alipata neema ya kuweza kuliandikia kanisa la Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikuishia tu hapo. Mtume Paulo pia anapata neema ya kuweza kuandikia walio watakatifu. Walio watakatifu walioko Filipi, walioko Kolosai na walioko Filipi, walioko Kolosai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapoandikia wa Filipi, anapoandikia watakatifu walioko Filipi, anajaribu kuweza kuandikia. Kwa nini? Kwa sababu aliona kule kuna mashemasi, lakini pia aliona kuna maaskofu. Aliona kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kusema na hawa watu. Kwa nini? Kwa sababu unajua sisi uaskofu pamoja na ushemasi, hizi ni huduma ambazo tumeweza kuzichukua kutoka Filipi. Yaani lile kanisa la kwanza la Filipi ndiko ambako tuliweza kuchukua uaskofu pamoja lakini pia pamoja na ushemasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Mtume Paulo akaona haitoshi, akaona pia aweze kuandikia vijana. Alipoandikia vijana, aliwaandikia vijana watatu. Alimwandikia Timotheo, alimwandikia Tito, alimwandikia na Filemoni. Ukijumlisha vitabu vyote unapata vitabu 13. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini mimi nikajiuliza swali, hivi ni kwa nini aliweza kuandika vitabu vingi? Kumbe jibu ni kwamba Roho Mtakatifu akaniambia ni kwamba aliandika vitabu vingi kwa sababu kwanza alikuwa na kiu ya utumishi. Yaani alipenda kuweza kumtumikia Mungu, ilikuwa ni kiu yake kutoka ndani. Kwa hiyo ile iliweza kumfanya yeye aweze kuandika nyaraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si hivyo tu, Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu kingine, akaniambia ni kwamba ni kwa sababu amekubali kukaa chini ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ambayo Mtume Paulo aliweza kuifanya ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa sana ambayo leo hii kama vijana tunaweza kujifunza. Tunaweza kujifunza. Kwa hiyo kitu ambacho nataka muweze kufahamu, Mtume Paulo aliweza kuifanya kazi kubwa sana. Lakini mimi kitu ninachoweza kukipenda ni hiki kimoja tu. Aliona kuna umuhimu wa kusema na sisi vijana. Unajua Timotheo alikuwa ni mtumishi. Timotheo alikuwa ni kijana mwenye kutumika katika kanisa. Tito alikuwa ni mtumishi, kijana anayetumika katika kanisa. Filemoni alikuwa ni kijana mtumishi anatumika kwenye kanisa. Kwa hiyo utumishi wao maana yake ni kwamba walikuwa wakimtumikia Mungu, lakini kuna viwango walikuwa bado hawajavifikia. Kuna viwango walikuwa bado hawajavifikia. Ni watumishi wa Mungu kama vijana, lakini kuna viwango bado hawakufikia. Sasa kwa sababu kuna viwango hawakuweza kuvifikia, Mtume Paulo anagundua ya kwamba kuna ulazima wa kuweza kuwapa maelekezo vijana namna gani ya kuweza kutumika kwa kuwa wamekubali kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana unamuona anajaribu kuweza kuandikia vijana. Shida sio kumtumikia Mungu, bali unapaswa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Hilo ndio jambo la msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shida sio kumtumikia Mungu, kwa sababu unaweza kumtumikia Mungu, lakini kama usipotumika katika roho na kweli, unaweza usimuone Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, shida sio kumtumikia Mungu, bali unapaswa kumtumikia Mungu katika roho na kweli, maana hapo ndipo utakapoweza kuziona baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili, sura ya 4, sorry, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Sasa mimi nitakuwa nasoma haraka haraka. Nitakuwa nasoma haraka haraka. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waafu na waliokufa, kwa hukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea, kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Mstari wa 5, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, kuvumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia natamani pia uweze kusoma kitabu kile cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari ni ule wa 10, mstari ule wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya mstari wa 12 anasema ya kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, mwenendo na katika upendo na amani na usafi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nitasoma katika kitabu kile cha Methali. Methali sura ile ya 16 mstari wa 23 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, bali mwisho wa njia hiyo, bali mwisho wa njia hizo ni umauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tutasoma kitabu cha Methali 13 mstari wa 20 anasema ya kwamba enenda Pamoja na wenye hekima, nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa niende haraka haraka maana muda ni mchache. Niende haraka haraka. Hapa tunamuona Mtume Paulo anaweza kumwagiza Tito miongoni mwa wale wanafunzi wa, miongoni mwa vijana wake. Lakini Mtume Paulo pia anawafanya hawa vijana kama watoto wake. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu Maandiko Matakatifu yanasema kuna mahali Mtume Paulo anasema ya kwamba mwanangu Timotheo katika imani. Anasema mwanangu Timotheo katika imani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Timotheo alikuwa ni mtoto wa Paulo katika imani. Maana yake alikuwa ni mtoto wake kiroho. Kwa hiyo maana yake Paulo alikuwa ni baba wa kiroho kwa Timotheo. Na ndio maana anaona kuna umuhimu wa kuweza kumpa maelekezo namna gani ya kuweza kutumika. Anasema nakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu. Sasa mimi wakati hili neno ninaendelea kulitafakari nikajiuliza, hivi kulikuwa kuna sababu gani Mtume Paulo kusema ya kwamba ninakuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu? Lakini nikatambua ya kwamba Mtume Paulo alikuwa na maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba alipokuwa akimwagizia kama kijana, alipaswa kijana atambue. Maana yake ni kwamba Timotheo alikuwa anapaswa aweze kutambua ya kwamba kumbe haya maelekezo ninayoweza kupewa na Mtume Paulo ni maelekezo ambayo Mungu ndiye shahidi katika haya ninayoweza kuambiwa. Kristo Yesu ndiyo shahidi katika haya ninayoweza kuambiwa, namna ambavyo ninaweza kutembea katika utumishi wangu, namna ambavyo ninaweza kutembea katika huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka niweze kuwaambia vijana, Mtume Paulo aliona kuna umuhimu wa vijana katika kanisa, kwa sababu tunamuona Timotheo, Filemoni na Tito walikuwa ni vijana watumishi. Kwa hiyo alitambua uthamani wa vijana na ndio maana aliweza kuwapa maelekezo. Kwa hiyo hata sisi kama vijana ambao tunaweza kumtumikia Mungu, nataka niwaambie ya kwamba watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweza kuwapa neema ya kutufundisha, ya kutuelekeza, ya kutuelimisha, tunapaswa kuweza kuwa watii juu ya yale wanayosema na sisi. Maana wachungaji, wainjilisti, mashemasi na wengineo na walimu, kumbuka hawa wanaweza kusimama badala ya Paulo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa wanasimama kama Mtume Paulo. Kwa sababu wanasimama kama Mtume Paulo, hivyo tunapaswa kuweza kutii ile sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natamani kama kijana, wewe una umuhimu mkubwa ndani ya kanisa. Na ndio maana uko leo hii. Uko leo hii. Lakini pia swali la kujiuliza, kulikuwa kuna umuhimu gani Mtume Paulo kuweza kuandikia vijana? Jibu ni kwamba kulikuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuandikia vijana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza vijana wana nguvu ya kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia aliweza kuona kuna umuhimu mkubwa wa kuandikia vijana kwa sababu vijana ndio wenye kuweza kulijenga kanisa. Kanisa haliwezi kujengwa na wazee, kanisa linajengwa na vijana. Kwa hiyo akaona ni lazima niweze kusema na vijana, lazima niweze kusema na Timotheo, lazima niweze kusema na Tito, lazima niweze kusema na Filemoni, namna ambavyo wanaweza kutembea katika utumishi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie kijana mwenzangu, kwa kuwa wewe ni wa thamani katika kanisa, kwa kuwa wewe ni wa muhimu katika kanisa, unapaswa kusimama kwa uaminifu katika nafasi yako na Mungu utamuona. Ndio maana nikasema shida sio kuweza kumtumikia Mungu, bali tunapaswa kuweza kutumika katika roho na kweli. Hapo ndipo tutakapoweza kuziona baraka za Mungu. Unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa mhubiri, lakini usione Mungu akiweza kukupandisha kwenda viwango vingine. Shida sio kwamba utumiki, unatumika, lakini shida yako ni kwamba hautumiki katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anavyokutazama, anatazamia kuona akupigishe hatua nyingine, lakini wewe mwenyewe kutokana na mwenendo wako, kutokana na matendo yako, kutokana na njia zako, Mungu anaona bado Endelea kutumika. Mbingu zitafunguka kwa ajili yako, hiyo haina shida. Lakini hapa duniani utateseka. Hapa duniani hautafika, hautaishi maisha ya raha. Hautaishi maisha ya raha. Yaani mbingu zitafunguka kukupokea, maana tayari umempokea Kristo kama kijana, maana tayari umeshakwisha kuokoka. Mbingu ziko tayari kufunguka kwa ajili yako. Lakini je, kwa habari ya maisha haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka niweze kusema na vijana, maana najua vijana ndio msingi wa kanisa. Lakini ukiendelea hapa unaona Timotheo, unaona Mtume Paulo anaendelea kumwambia kwamba lihubiri neno. Lihubiri neno. Anasema lihubiri neno. Lakini anapomwambia lihubiri neno, anajaribu kumfafanulia. Yaani si tu kwamba aweze kulihubiri neno, lakini anajaribu kuweza kumfunulia ni kwa namna gani ambavyo anapaswa kuweza kulihubiri hilo neno. Anamwambia kwamba uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Kemea, karipia, onya kwa uvumilivu na mafundisho. Unaona kitu ambacho Mtume Paulo anaweza kusema na Timotheo. Najaribu kuweza kutafakari japokuwa haikuandikwa, lakini na imani kabisa kwamba Mtume Paulo alipokuwa akiweza kuiandika haya, inawezekana moyoni mwake alikuwa anaona uchungu, kwa sababu alikuwa anatambua ya kwamba kama kijana ana changamoto kubwa sana katika utumishi. Kwa hiyo alikuwa akiandika haya, inawezekana moyoni mwake alikuwa anaumia, lakini hana namna, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anamuongoza nini cha kufanya kwa ajili ya kuweza kuandaa vijana ili waweze kuwa waaminifu katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uwe tayari kwa wakati unaofaa. Kijana, unapaswa kuweza kulihubiri neno. Sasa unaweza ukasema kwamba kulihubiri neno ni kusimama hapa madhabahuni. Sio kweli. Sio hivi tu. Kuhubiri neno, unaweza ukalihubiri neno katika mazingira tofauti tofauti. Sehemu ambayo Mungu amekupa, karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, una uwezo wa kuitumia hiyo karama kuweza kulihubiri neno. Yaani kupitia hiyo karama ambayo Mungu amekupa, unapaswa kuweza kulihubiri neno. Kama wewe ni mwimbaji, tafsiri yake ni kwamba katika kuimba kwako unalihubiri neno. Kama wewe ni mhubiri, tafsiri yake katika mahubiri unalihubiri neno. Lakini pia kama wewe ni msharika, pia bado ni mtumishi, kwa sababu nina imani kila mmoja Mungu ameweza kuweka talanta ndani yake. Kama wewe umeweza kupewa karama ya kuwakarimu wengine, huo ndio utumishi wako. Ukikubali kuweza kutumika kwa uaminifu, utamuona Mungu katika huo utumishi. Shida ni hii moja tu, Wakristo nyakati za leo. Shida ni moja tu, wanajua ya kwamba kumtumikia Mungu ni kuimba na kuhubiri neno la Mungu. Hiyo ndio shida ya Wakristo walio wengi. Mimi nataka nikuhakikishia asubuhi ya leo, katika karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, anachotaka ni wewe kuweza kusimama na kutumika kwa uaminifu. Ukitumika kwa uaminifu, utamwona Mungu akikubariki. Mungu hawezi kukuacha. Kama unahitaji kuweza kutoka mahali ulipo, tamani kuweza kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Nyenyekea chini ya Roho Mtakatifu. Mtume Paulo ameandika nyaraka nyingi kwa sababu alikubali kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu. Mtume Paulo aliweza kuandika nyaraka nyingi ni kwa sababu, tazama, alikubali kuweza kuwa na utayari wa kutumika mbele za uso wa Mungu. Na ndio maana Mungu alimpa hiyo neema. Hakuna mtume kama Paulo aliandika vitabu vingi, hakuna. Hakuna, ni yeye peke yake. Lakini kitu ambacho ninakiona kwa Mtume Paulo ni kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu. Kijana mwenzangu, natamani nikuambie katika utumishi wako, jaribu kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu. Mwambie mimi siwezi, naitamani uweze kuniongoza. Mwambie mimi siwezi, natamani uweze kunishika mkono. Maana katika ujana wangu kuna changamoto nyingi. Katika ujana wangu kuna vishawishi vingi. Peke yangu siwezi, natamani uweze kuniongoza. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Maana Yesu anasema ya kwamba nikifika kwa Baba nitamuomba msaidizi wa kufanana nami, atakaa kwenu. Unaona anachosema? Anasema atakaa na ninyi hata milele. Maanake yuko Roho Mtakatifu. Sisi sio wakiwa, sisi sio yatima. Yuko msaidizi wa kufanana na Kristo, ndiye Roho Mtakatifu, na yeye yuko kwa lengo moja tu la kuhakikisha ya kwamba anatuongoza katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho nashangaa, Anasema hivi, anasema ya kwamba maana utakapokuja wakati watakapoweza kuyakataa mafundisho yenye uzima. Hizi nyakati tulizo nazo ni nyakati za ajabu sana. Ni nyakati ambazo watu walio wengi wanayakataa mafundisho ya uzima. Yaani wanaambiwa waje kwenye semina, mtu anasema yuko busy. Mtu anaambiwa aje kwenye maombi, anasema yuko busy. Ni zama hizi tulizo nazo. Sasa wewe unafikiri ya kwamba utapataje nguvu ya kumshinda adui pasipo kusikia mafundisho? Wewe unafikiri utaweza kumshinda adui kwa namna gani pasipo kukaa na kuomba? Njoo kanisani ujifunze. Njoo kanisani uweze kumwomba Mungu, na Mungu atakusaidia. Mungu atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati za leo mahali ambapo pana manabii, mimi siwasemi vibaya, kwa sababu najua unabii ni miongoni mwa karama za usemi. Ziko karama 21. Ziko karama 21. Lakini kuna karama za usemi. Karama za usemi zimegawanyika katika maeneo matatu. Kuna unabii, kuna tafsiri za lugha na aina za lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni karama. Sasa katika karama ya unabii kuna mambo matatu ambayo yanafanyika. Kuna roho ya mwanadamu, kuna roho ya shetani, halafu kuna roho ya Mungu. Nabii mwenye roho ya Mungu siku zote lazima atakemea na kuonyesha njia iliyo sahihi. Ukiona mahali mtu anajiita nabii halafu anashindwa kuweza kuwaonya watu, anashindwa kuwaonyesha watu njia iliyo sahihi, jua huyo sio nabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba zijaribuni roho zao kama zinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tazama, kuna manabii ambao wana roho za kishetani. Manabii ambao wana roho za kishetani huwa wanakatisha tamaa. Huwa wanakatisha tamaa. Wanakatisha tamaa. Na huwa wao hawaonyi na wala hawakemei. Yaani wao wanachokifanya, wanaweza kufanya mahubiri ya ujanja ujanja. Mahubiri ambayo hayawezi kukusaidia kukua kiroho. Mimi natamani nikuambie kijana ulioko kwenye ibada hii. Mimi natamani nikuambie mama, baba uliokuwepo mahali hapa. Tambua ya kwamba kubali kupokea mafundisho ya neno la Mungu. Kubali kupokea mafundisho ya neno la Mungu. Hayo ndiyo yatakayoweza kukusaidia. Maana mafundisho ndani yake kuna maneno yenye uzima. Kuna maneno yenye uzima. Usikimbie huko kwa manabii, kwa sababu huyu Yesu unayemwacha hapa unamkuta kule. Kikubwa ni wewe umesimama wapi. Kikubwa ni namna gani umeweza kumshika Kristo uliye naye. Hata hapa Kristo yuko anaweza kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho anamalizia hivi, anasema ya kwamba katika mambo yote uwe na uvumilivu. Lakini wewe, bali wewe katika mambo yote uwe na kiasi. Vumilia ubaya, hubiri injili, lakini mwisho timiza huduma yako. Sasa namalizia hapa, timiza huduma yako. Kila mmoja hapa ana huduma yake ambayo Kristo anahitaji kuiona. Unapaswa kuitimiza hiyo huduma. Ndio maana mwanzoni nilisema ya kwamba kumtumikia Mungu sio kuimba na kuweza kuhubiri tu. Karama aliyoweka Mungu ndani yako unapaswa kuweza kutumika. Hapo utakapotumika kwa uaminifu, maana yake ni nini? Umetimiza huduma yako. Umetimiza huduma yako. Umetimiza huduma yako. Mimi nasema, unajua nampenda sana Mtume Paulo. Kuna mahali Mtume Paulo unajua anasema nini? Anasema hivi, kwa habari ya kuweza kuhubiri Injili, ninakuwa makini sana. Ninakuwa makini sana kwa habari ya kuweza kuhubiri Injili. Nisije mimi nikaachwa, halafu wale ninaowahubiria wakaenda mbinguni. Unaona hili neno analolisema ni neno gumu sana. Anasema ya kwamba ninakuwa makini sana katika kumtumikia Mungu, nisije mimi nikakataliwa, nisije mimi nikaachwa, halafu wale ninaowahubiria wakaenda mbinguni. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba leo hii tunasikia mafundisho mengi sana. Mimi ninachotaka kukuambia ni hiki tu. Sikia kile ambacho kinatoka, maana ni Bwana anasema na wewe. Usiangalie maisha ya mtumishi. Usiangalie mwenendo wa mtumishi.
Kikubwa angalia lile neno analoweza kulinena, maana ni Roho Mtakatifu kwa wakati ule anasema na wewe. Kwa sababu ukisema uangalie maisha yake, unaweza usiingie mbinguni. Ukiangalia maisha yake unaweza ukarudi nyuma. Ndio maana kitu cha muhimu kuzingatia ni kuweza kutumika kwa uaminifu. Ni kuweza kutumika kwa uaminifu kama kijana na kusihi sana. Ndio maana katika kila mwaka kuna siku nafikiri ni siku mbili huwa tunaweza kupewa kusimama kama vijana. Hii ni kuonyesha umuhimu wetu ndani ya kanisa. Hii ni kuonyesha uthamani wetu ndani ya kanisa. Sasa kama kanisa linatambua uthamani wetu sisi kama vijana, kwa nini tusisimame kwa uaminifu? Kwa nini tusimtumikie Mungu katika roho na kweli? Tuache kutumika kwa kuweza kuigiza. Utumishi wa kuigiza hauna faida. Utumishi wa kuigiza hauna matunda yoyote. Lakini utumishi wa kuweza kujitoa kutumika katika roho na kweli, huo ndio wenye faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisiwe msemaji sana. Ninamalizia. Kuna mahali neno la Mungu linasema hivi. Linasema ya kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali ukawe kielelezo kwao katika usemi, katika mwenendo, katika usafi, katika imani na katika imani. Sasa sisi kama vijana tunapaswa kuwa vielelezo kwenye jamii inayotuzunguka, tunapaswa kuwa kama vielelezo. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatufanani na watu wa mataifa. Tumempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeokoka. Kwa hiyo tunapaswa kuwa vielelezo ndani ya kanisa, lakini hata katika mazingira tunayoyaishi, sisi kama vijana tunapaswa kuweza kuwa kielelezo. Mimi sijui unasema nini unapokuwa katika jamii inayokuzunguka. Mimi sijui usemi wako ni wa namna gani. Mimi sijui. Wewe mwenyewe unafahamu. Wewe mwenyewe unafahamu usemi wako katika jamii. Yaani kuna vijana wengine midomo yao imejaa matukano. Maandiko matakatifu mahali fulani yanasema ya kwamba matukano yasitajwe kwenu na kila aina ya ubaya wowote. Unaona neno la Mungu linavyosema. Lakini unakuta sisi kama vijana usemi wetu haumrudishi Kristo utukufu. Sisi sio watu wa mataifa, hilo lazima tulitambue kama vijana. Sisi tumepata neema kutoka kwa Kristo Yesu. Yesu alipokuja alikuja na package ya neema. Lakini Roho Mtakatifu alipokuja alikuja na package ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbuka, sisi kuishi kwetu ni Kristo. Yaani kuishi kwetu ni Kristo, maana yake ni kwamba kuishi kwetu tunaishi kwa neema. Kwa hiyo hiyo neema itusaidie tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na sio maisha ya ujanja ujanja. Kama kweli kijana unahitaji kuweza kumuona Mungu kwenye maisha yako, natamani kuanzia sasa uanze kubadilika. Wewe ni wa thamani katika kanisa. Ndio maana siku hii imewekwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usemi wetu tuuangalie sana. Mwenendo wetu, tabia zetu. Tabia zetu. Unajua kwenye mwenendo kuna eneo pana sana. Lakini nataka tu nikwambie ya kwamba muonekano. Wewe kama kijana uliyempokea Kristo, muonekano wako ni wa namna gani? Unatakiwa kuweza kuonekana katika muonekano wenye kumrudishia Kristo utukufu. Yaani watu wakikuona wanasema hakika ninapomuona huyu ninauona ukuu wa Mungu. Ninapomuona kijana huyu ninamuona Kristo akiishi ndani yake. Ni kwa nini? Ni mwenendo wako. Lakini vijana wa nyakati za leo, naomba tubadilike. Kristo Yesu yupo, neema bado ipo. Tungali tukiwa tunaishi katika hii neema, tusije tukafikia wakati neema hii ikatuondokea. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, ukisoma Mhubiri 12:1, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla miaka haijaja utakaposema ya kwamba sina furaha katika hayo. Maana ni kwamba kumbe katika kipindi hiki cha ujana tulicho nacho ndicho kipindi cha kutumika. Siku mbaya za kutisha ni pale unapoumwa unatamani kwenda kuimba. Siku mbaya za kutisha ni pale unapotamani kusimama na kuhubiri, hauwezi kuhubiri tena. Siku za kutisha ni pale ambapo unatamani kuweza kuwafariji wengine unashindwa. Hizo ni siku mbaya.
Lakini tunapaswa kuweza kutambua wakati huu ndio wakati unaofaa, na Kristo anatutaka tuweze kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mwenendo wako, angalia imani yako, angalia upendo wako, angalia usafi wa maisha ulio nayo. Yaani vijana wa nyakati za leo ni waajabu sana. Ni waajabu sana. Wacha tu niseme, kama kijana uliokoka hupasi kuweza kuwa mzinzi, hupasi kuwa msengenyaji, hupasi kuwa na maneno machafu. Wewe umeokoka, mwili wako ni hekalu takatifu. Kwa nini uweze kulichafua hekalu kwa kuweza kufanya uzinzi? Unajua iko siri moja hatujui. Ngoja niwaambie, hakuna dhambi mbaya kuliko dhambi ya uzinzi. Ndiyo dhambi ambayo inawaangusha wengi katika kumtumikia Mungu. Dhambi nyingine zote zinafanyika nje ya mwili, lakini dhambi ya uzinzi inafanyika ndani. Ndio maana ina nguvu sana. Unaweza ukamwona mtumishi wa Mungu amesimama, yuko vizuri, lakini adui akishaweza kufanikiwa kumkamata kwenye eneo la uzinzi, huduma yake inashuka. Kama alikuwa anasimama vizuri, hawezi kusimama tena. Kwa nini? Kwa sababu ile dhambi inakaa kwenye paji la uso. Yaani dhambi ya uzinzi madhara yake inakaa kwenye paji la uso. Kwa hiyo hata kama alikuwa anapata kibali, lakini anapoanguka kwenye hii dhambi hawezi kusimama. Yaani ule muonekano wake unabadilika, kibali hapati tena, anabaki kuwa mtumishi. Lakini ni kweli atasogea, ataomba toba, Mungu atamrehemu. Mungu ni mwingi wa rehema, atamrehemu. Shida, kuna gharama ya dhambi baada ya kuifahamu kweli. Huo ndio kweli. Yaani kuna gharama ya dhambi baada ya kuifahamu kweli, maana kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake baada ya kuifahamu iliyo kweli. Usifikirie kwamba Mungu atakuhukumu juu ya kitu usichokijua. Hiyo sio kweli. Mungu atakuhukumu juu ya jambo ambalo umelisikia kutoka kwa watumishi wa Mungu. Huo ndio kweli. Maana Mungu atasema, watumishi wangu niliwatuma, walikuwa wakisema hili, uliwasikia, hukuwasikia. Watumishi wangu niliwapa neema ya kuweza kusema na wewe, haukusikia, haukugeuka. Uliifanya shingo yako kuwa ngumu. Una kila sababu ya kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kutambua ya kwamba dhambi ya uzinzi ni mbaya sana. Muone Daudi, namalizia. Na vitu vingi ngoja niache, namalizia. Daudi, mtumishi Daudi, mfalme Daudi. Huyu mfalme alikuwa ni wa ajabu sana. Kwanza alikuwa ni mnyenyekevu. Yaani katika kila jambo alilokuwa akilifanya, kabla hajafanya anasogea mbele za Mungu. Anamwambia Bwana, nataka nifanye 1 2 3, wewe unasemaje? Mungu anasema naye. Daudi hakuna kitu ambacho amekifanya pasipo kuweza kumtanguliza Mungu. Huo ndio kweli nawaambia. Lakini Daudi wakati yuko katika ufalme wake, wakati akiwa gorofani anaangalia chini. Anapoangalia chini anamuona mke wa Potifa. Si ndivyo? Si ndivyo? Yes, Uria. Yes. Anamuona mke wa Uria. Sasa wakati akiwa kule juu anatazama chini. Sasa anapotazama chini anamuona yule mke wa Uria anapendeza. Sasa tamaa ikashindwa kuweza kushinda mwili. Au tunaweza tukasema sorry, tamaa ikaishinda mwili. Akasema ya kwamba kanikamatieni huyo, mumlete. Kweli wale wafanyakazi wake wakaenda wakamkamata, wakamletea. Baada ya pale akaliagiza jeshi, akawaambia kwamba nendeni na Uria mumtangulize, mtakapofika kwenye vita mumtangulize. Kweli wakafanya vile, walipofika wakamtanguliza. Walipomtanguliza, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi mkubwa, walipomtanguliza, baada ya pale anaangalia nyuma, wenzake wamemkimbia, ameachwa mwenyewe, akapigwa akauawa. Kwa nini alifanya hivyo Daudi? Alifanya hivyo kwa sababu alipoweza kujua utupu wa mke wa Uria, mke wa Uria aliweza kupata mimba. Aliweza kupata mimba. Akaona ni aibu, mimi kama mfalme, hii ni aibu. Nitafanyaje ili niweze kutengeneza mazingira ya kusema ya kwamba huyu ana uhalali kwangu?
Ngoja mume wake aweze kufa. Anapoweza kufanya mambo yale, Mungu anakasirika. Mungu anakasirika juu ya lile jambo. Na yeye anatambua kabisa kwamba amemkosea Mungu. Anaenda kuomba toba, anaenda kuomba rehema. Mungu anamrehemu. Lakini kuna wakati anamwambia Bwana, natamani niweze kukujengea madhabahu, maana ninaishi mahali pazuri, lakini sanduku la agano haliko mahali salama, natamani nikutengenezee madhabahu. Unaona Mungu alichomwambia, alimwambia nini? Alimwambia kwamba hauwezi kunitengenezea madhabahu. Hauwezi kunitengenezea madhabahu. Kwa hiyo ndio maana nilitamani niweze kukua pale awali nimekuambia kwamba unapoweza kufanya dhambi ya uzinzi, unapoomba rehema Mungu atakurehemu, lakini kuna gharama ya hiyo dhambi. Anamwambia kwamba huto nitengenezea madhabahu. Na tazama, kumbuka Daudi wakati alikuwa ameandaa vitu vyote ambavyo vinatosha kukamilisha madhabahu, lakini Mungu anakataa. Anamwambia kwamba atanijengea madhabahu Suleimani mwanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Suleimani kwenye ufalme wake ndio anakuja kumtengenezea Mungu madhabahu, lakini halikuwa lengo lake, halikuwa kusudi la moyo wake, lilikuwa ni kusudi kutoka kwa Daudi, lakini Mungu alikataa kwa sababu ya gharama ya kile alichokifanya. Nataka nikuambie mama, baba, kijana, dhambi ya uzinzi na gharama kubwa sana. Kuna mahali Mungu anatamani akufikishe, lakini ukiwa unaanguka kwenye hii dhambi kila itwapo leo, kuna viwango utashindwa kuvifikia. Kuna viwango utashindwa kuvifikia. Utaishi maisha hayo hayo kila inapoitwa leo. Kwa nini? Kwa sababu ni gharama ya kile unachokifanya. Natamani uache dhambi hiyo, ni mbaya sana. Ni dhambi iliyowarudisha wengi. Sina maana kwamba dhambi nyingine sio dhambi, hapana, lakini nataka ujue ugumu, uzito wa dhambi ya namna hii. Nimesema dhambi nyingine zote zinafanyika nje, lakini dhambi ya uzinzi inafanyika ndani, ndio maana inaacha maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame kwa dakika chache, tusimame. Natamani tuweze kumwambia Mungu katika utumishi wetu kwa dakika chache, kwa dakika chache. Natamani hapo ulipo mwambie Mungu juu ya maisha yako katika utumishi wako. Yaani natamani umwambie Mungu juu ya utumishi wako. Kila mmoja aliyeweza kupata neema ya kupata kibali asubuhi ya leo. Natamani umwambie Mungu katika utumishi wako. Mwambie Roho Mtakatifu, ninanyenyekea chini yako. Naomba unitie nguvu katika utumishi huu ulioweza kunitia, maana nitakuja kutoa hesabu katika utumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nenda mbele za uso wa Mungu. Yesu Kristo ndiye mwamba aliye salama. Kwake Yesu tunasimama. Yeye ndiye mwamba ni salama. Natamani useme kitu. Twende mbele za uso wa Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mfalme wa amani. Ni asubuhi nyingine tena umetupa neema na kibali cha kuweza kufika mahali hapa. Tuna kila sababu ya kukutukuza na kukuinua wewe. Hii ni neema ya pekee tumeipata mbele ya madhabahu yako. Tuna neno la kusema juu ya utumishi wetu. Tunatamani Yesu tutie nguvu katika kutumika. Sisi kama vijana tunahitaji kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu wako. Tunajua tulipompokea Roho Mtakatifu wako tuliweza kupokea pakeji ya nguvu. Hakika tunatamani wewe Roho Mtakatifu utusaidie kila mmoja wetu tupate kuweza kutumika kwa uaminifu. Mungu wewe ni mwaminifu. Hakika Bwana usituache. Katika uimbaji wetu Mfalme amani, utushike kwa mkono wako wenye nguvu. Katika huduma ya kulihubiri neno lako, Yesu, tushike kwa mkono wako. Lakini pia Bwana, katika huduma nyinginezo ambazo umetupa kama wana wako, kama makuhani mbele za uso wako, tunatamani Bwana tukatumike katika roho na kweli kwa utukufu wa jina lako. Yesu, shida sio kutumika. Tunapaswa kutumika katika roho na kweli, Mfalme amani. Ndipo tutakapoweza kuziona baraka zako, ndipo tutakapoona kubarikiwa, na ndipo tutakapoweza kuziona mbingu zimefunguka kwa ajili ya kutupokea. Tuko duniani Yesu, tutie nguvu Mfalme amani. Tunatamani kuweza kuwa washindi katika haya. Wewe ndiye wa kututia nguvu Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tunatamani tukakulaki mawinguni Mfalme wa amani. Lakini zaidi ya yote Bwana, tukapate kuketi pamoja na wewe kwenye kiti chako cha enzi, tule na kunywa. Hilo ndilo hitaji la mioyo yetu. Sisi kama watumishi wako Bwana, tunanyenyekea chini ya Roho Mtakatifu wako. Utusaidie Bwana. Kwa jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Mbarikiwe watu wa Mungu.